Asante sana MCA. Wajua mtu akiona baba lazima alie kidogo. Nisahau Mheshimiwa Mark Tosha pia ako hapa, pole sana. Na Mheshimiwa Linda wa Commercial Chambers, Mheshimiwa Linda, asante wako hapo. Na waheshimiwa wale viongozi wa wetu tunawatambua wote. Rais, mimi na mambo matatu kwa heshima yako, kwa sababu umekuja area yetu na nimetaka kupea governor nafasi yake. Na nafasi ya kwanza nitataka tu kuomba kwa njia ya unyenyekevu. Kuna nyumba za serikali watu wamepewa notice za kutoka. Mimi sipingi mradi wowote wa nyumba isijengwe, lakini ile muda wamepewa ya kutoka tu ndio ilikuwa inatatiza. So wananchi wa hapo wameambiwa watoke by April 31st, na watoto walishaingia form 1, wengine waingia form 2, washaingia mashule na washalipa makaro zao. So ningeomba tu wapewe nafasi kidogo, waongezewe muda kidogo ili waweze kutoka, kwa sababu tayari umehakikisha kwamba nyumba lazima zijengwe na tuwezi kusema la. Nasema tu kwa heshima wapewe tu nafasi wamalize muhula wao watoke, ili waweze pia hao kuonekana ni binadamu, sababu deadline yao ni 31st. Shukrani yangu ya pili ni kwa Governor Sakaja. For the first time in Nairobi, President, watu wa mtaa wameandikwa kazi. Watu wa mtaani wameandikwa kazi. Hiyo ni jambo lazima tumpongeze, na kwa sababu ako hapa ni vyema tuseme anafanya kazi na bado aongeze kufanya kazi. Nairobi yote inamsupport 100% kuona kwamba ametimiza ahadi zake. Ya mwisho nataka kukushukuru kwa sababu nasikia MC anasema opposition anasema mambo ya tax. Tulisukuma tu tax, sasa at least imepungua. Hatungeongea haingepungua, na hatukuwa tunaongea kwa ubaya. Lazima tusukume rais atupunguzie. Sisi amepunguza sasa, si makofi kwake. Nataka kushukuru rais kwa kukubali kiongozi wangu wa chama changu cha ODM Raila Amolo Odinga kumuunga mkono kukuwa chairman wa AU. Sisi kama watu wa ODM tunasema asante kwa hiyo support unapatia ndugu yako Raila Amolo Odinga. Kenya inahitaji kila mtu, makabila inahitajiana, na sisi kama wewe ndio rais wetu lazima tukuunge mkono, lazima tusimame na wewe. Bishop amesema neno moja, tukuombee. Umebeba Kenyans zaidi ya 50 million, ni kweli haulali, na sisi tutakuombea na kuona mahali unaweza songa, tutakusongesha na support. Na sisi tunasema tukiona kitu mbaya, tutasema rais, hii ni mbaya, tusaidie tubadilishe. Kwa hivyo hatuna problem kukua kwa upinzani, ilitupata hapo. Hatuna problem. Sisi tunasema rais, tunakupenda, hatuna shida na wewe, na wewe ndio rais wetu na tutakuunga mkono. Kwa hivyo hiyo issue ya kusupport our party leader tumesema asanti. Mungu akubariki. Na pia kwa watu wa Makadara through governor, rais, kuna nyumba za city council, city county ambazo tunaishi ndani. Pia ningeomba governor, watu wana wasiwasi kwa hizi manyumba, hawajui ni gani inabomolewa, ni gani inaenda. Ningetaka mclarify kwa sababu kuna wale wameishi hapa kama Bahati, kuna nyumba za city county government wameishi miaka mingi na hawajui kama zinaenda ama ziendi. Naomba uwe na mkutano na wakaaji wa Kaloleni, Mbotela, Jericho, Buruburu na hapa Bahati, uclarify tu ndio watu wakuwe kwa amani. Other rais, tunakupenda, karibu tena Makadara na tunakuheshimu. Pengine wengine walikuwa wanafikiria labda akija hapa atakuja kupiga rais. Bishop alishaniambia make sure usipige rais. Na mimi siwezi piga rais, hata nikamwambia Bishop, hata ungeniambia sina kitu ya kumpiga sahi. Sasa kama ameshapatia kiongozi wangu support, mambo gani ingine? Sio tumetosheka? So rais, asante. Governor, karibu wakati wako. Mungu awabariki.